Mfano, tumebadilisha kutoka shilingi 100,000 ilikuwa inalipwa zamani mpaka kwenda 50,000, lakini pia tulikuwa na ada ya shilingi 1,000,000 kwa mwaka, tumeipunguza mpaka imeenda shilingi 500,000. Kwenye eneo hili upande wa utangazaji tumefanya marekebisho ya kanuni maeneo kadhaa, ikiwemo kuondoa gharama za masafa kwa mtandao wa DDT ambao umeuzindua leo kwa channel za free to air. Gharama zilipungua kutoka dola za Kimarekani 1,000 mpaka kwenda bure upande huu wa free to air channels. Kwa channel za kulipia tulipunguza kutoka dola 1,000 hadi kufikia shilingi 276,000 kwa wilayani, kwa maana ya mikoani, lakini pia kwa mijini imetoka dola 1,000 mpaka shilingi za Kitanzania 1,100,000. Mheshimiwa Rais, tunaendelea kupitia kanuni hizi mara kwa mara kila inapoonekana hitaji hilo lipo. Mheshimiwa Rais, ulituelekeza tufanye mabadiliko ya mtazamo na utendaji katika taasisi zetu zinazosimamia sekta ya habari na utangazaji. Maelekezo yako yalikuwa thabiti, ulisema tuondoke kwenye kudhibiti peke yake, badala yake tuwe walezi na wawezeshaji wa tasnia ya habari. Mheshimiwa Rais, wanahabari ni mashahidi. Katika kipindi cha maelekezo yako toka uyatoe, wanahabari kidogo wanatabasamu. Zamani Tido alikuwa akiitwa TCRA, anaanza kujitafuta kwanza, naenda kuchapwa viboko. Lakini leo anaweza kuitwa akanywa kahawa, wakashauriana, wakarudi na mambo yakaendelea. Mheshimiwa Rais, tunatekeleza maelekezo yako.